Andika, kuaminika na Mungu. Je, unaaminika na Mungu? Wangapi tunamwamini Mungu mahali hapa? Tunamwamini Mungu. Ni dhahiri unamwamini Mungu, ndio maana leo uko kwenye nyumba yake. Ni dhahiri unamwamini Mungu, ndio maana upo kwenye ibada siku ya leo. Swali, je, Mungu anakuamini? Amen. Je, Mungu anakuamini? Kwa sababu unaweza ukamwamini Mungu lakini Mungu asikuamini. Lakini pia unaweza ukamwamini Mungu lakini Mungu pia akakuamini pia. Uaminifu ni nini? Ni hali ya ujasiri wa ndani juu ya mtu ya kwamba ni salama. Unamwamini, una ujasiri wa ndani ya kwamba ni salama, unamwamini. Maandiko yamesisitiza sana kwa habari ya sisi kumwamini Mungu. Anasema yeye ajaye kwangu lazima aamini ya kwamba mimi nipo. Ninawapa thawabu wote wanitafutao ama waniombao. Lazima unapoenda mbele za Bwana umwamini Mungu. Na sisi tunavyoenda mbele za Mungu tunamwamini ya kwamba yeye yupo. Ninavyoomba mahali hapa, nikikushika mkono wangu kwenye kichwa chako, ninaamini ya kwamba nguvu za Mungu zinapita, na ndivyo ilivyo, na udhihirisho papo kwa papo, kwa sababu nimeamini. Na wewe unayeshikwa kichwa unaamini kabisa ya kwamba nguvu za Mungu zinanihudumia wakati huu. Tunaona hapa shuhuda mbalimbali za watu waliomwamini Mungu, wakaamini wakasema, nimeamini ya kwamba Mungu atanihudumia, na Mungu akaonyesha uaminifu wake. Hakumwambia mtu chochote, lakini Mungu akamwambia. Yamkini ulificha siri, Mungu akafichua, akasema nitakuponya, nitakulinda, nitakuhifadhi. Na najua hata leo mahali hapa umekuja umemwamini Mungu. Tunaweza tukatofautiana imani zetu, viwango vyetu vya imani, lakini kila mmoja amemwamini Mungu, ndio maana amekuja mahali hapa. Na Mungu atakuhudumia sawasawa na vile unavyoamini. Swali, je, Mungu anatuamini sisi? Kwa sababu jinsi Mungu alivyosisitiza kwa yeye kumwamini, sivyo ambavyo ameonyesha ni kwa namna gani kuna watu wanawaamini na watu wengine hawaamini. Sasa mtu mwingine anaweza kaulizwa, okay, kuaminiwa na Mungu kuna faida gani? Mungu akiniamini mimi kuna faida gani? Faida yake inaweza ikawa inafanana na vile ambavyo nyumbani kwako ukiaminiwa, kazini kwako ukiaminiwa, kuna faida gani? Unapokuwa we mfanyakazi lakini wanakuamini sana, faida yake ni ipi? Kwamba wana uwezo wa kukupa chochote, wanajua kiko salama, huwezi ondoka. Unaaminiwa kwamba huyu mtu kuna ujasiri wa ndani ya kwamba yupo salama, ninakuamini, naweza nikakupa siri zangu nikakuamini, naweza nikakuachia vitu vyangu nikakuamini ya kwamba huwezi kimbia navyo. Na ndivyo hivyo hivyo kwa Mungu. Mungu naye akituamini anaweza akatupa siri zake. Siri za mbingu zinafunuliwa kwa mtu ambaye Mungu anamwamini. Na ndio maana Mungu hakusema tu na watu kila mmoja akaamua. Aliwachagua manabii akaweka neno lake, akawaamini ya kwamba hawa watafanyika kwa sauti yangu, nikiwatuma wataenda, watatimiza yote niliyoachilia ndani yao. Wao ni manabii, wanaenda wanafanya kazi ya Mungu, wameaminiwa. Kwa kuna vitu vikubwa sana ambavyo huwa vinaambatana na mtu aliyeaminiwa. Na hii ni dhahiri kabisa ya kwamba wapo watu wengi ambao wanatafuta kuaminiwa kwa gharama kubwa na wanaumia sana wakipoteza uaminifu, kwa sababu kupoteza uaminifu ni kitu kidogo tu, na kuutafuta tena uaminifu ni shida. Lakini hakuna hali nzuri kama kutembea kwenye kuaminiwa. Sasa somo letu la leo linajikita sana kwenye kuaminiwa na Mungu. Watu wengi tunamwamini Mungu, lakini Mungu hatuamini. Sisemi wote, kuna wengine Mungu anawaamini, lakini Unaaminiwa ama hauaminiwi? Mizani iko kwako mwenyewe. Wewe ndio utakayepima kutokana na jinsi utakavyoenda kuangalia Mungu kuna watu gani aliwaamini na watu gani hakuwaamini. Amen. Nataka tuangalie, je, kuna watu Mungu alishawahi kuwaamini? Tuone kwenye maandiko kwamba hawa Mungu aliwaamini na kuna watu Mungu ambao hakuwaamini. Nataka niorodheshe wachache ambao Mungu aliwaamini na wengine ambao Mungu hakuwaamini. Halafu utachagua upande unataka kujoin wapi. Unapoandika kwenye daftari lako, nataka usikose point hii. Amen. Kwamba kuaminiwa na Mungu huleta upendeleo. Kuaminiwa na Mungu ni nini? Nataka ujue hilo. Kuaminiwa na Mungu ni hali ya msimamo ambao Mungu anauona ndani ya mtu, hata pasipo mtu huyo kuongea chochote. Hivyo uaminifu kwa Mungu ni yeye ndo anayejua na kupima. Maandiko yanasema kwamba yeye Mungu anawajua walio wake. Anatujua wote. Anawajua walio wake. Na kila mmoja mahali hapa Mungu anajua uaminifu wake. Na huo uaminifu hauwezi ukapimwa kwa mtu kusema Mungu ninakuamini, naomba na wewe niamini, niamini Mungu, Mungu niamini. Haiendi hivyo. Umekaa kimya namna hii, halafu Mungu anakuamini kwa ajili ya yale anayoyaona kwako. Mungu anaamua kuamini tu kutokana na ile hali ya msimamo anaiona ndani yako, ile hali ya msimamo wa Mungu. Kuna watu wana misimamo. Haleluya, haleluya. Unapoongelea msimamo kwenye Biblia, ukisoma kitabu cha Danieli utaona msimamo wa kina Daniel. Ukiwasoma wale jamaa Daniel, Meshach na Abednego, utaona msimamo. Unaona kuna nyakati walikuwa wanaambiwa, anasema sikiliza, mtaingizwa kwenye tanuru hili la moto. Anasema haina shida, haina shida. Misimamo. Wanasema kama tutaingia na Mungu akatuacha sawa, lakini sisi tutaingia, lakini hatuko tayari kumwacha Mungu. Isujudie sanamu hii ya Nebukadreza. Daniel, Meshach na Abednego anasema no, hatupo tayari. Tupo tayari kulaluliwa na simba, tupo tayari kuchomwa na moto kwenye tanuru, lakini hatupo tayari kumwacha Bwana. Misimamo hiyo ndio misimamo ambayo Mungu akiangalia hivi anakuamini. Watu wengi ambao Mungu hawaamini ni wale waliokosa misimamo kwa ajili ya mambo fulani. Kwa mfano Meshach, Shadrach na Abednego, kwa ile hali tu ya kuambiwa ya kwamba mtaingia kwenye tundu la simba huko ndani, wale simba walikuwa sio wageni kwa kina Meshach. Walikuwa wanauangalia wale simba kila siku. Kitendo cha kuambia utaingia kule, wangekuwa na uwezo wa kugeuza misimamo, lakini walisimamia misimamo kwa namna hiyo, Mungu akawaamini. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Daniel unakutana na vile ambavyo wale jamaa waliwarusha wakina Meshach, Shadrach na Abednego kwenye ile tanuru. Halafu Nebukadreza amewaweka wale wa mawaziri na maakida, wanataka waangalie jinsi wakina Meshach, Shadrach na Abednego watakavyoteketea. Halafu anaangalia anasema, jamani, hivi hatukuwaingiza watu watatu? Mbona ndani tunamuona mtu mwingine? Wanashangaa. Halafu jamaa hata harufu ya moto haijawashika. Lakini ule moto ulikuwa mkali kiasi kwamba wale wenyewe waliowatumbukiza waliyeyukia hapo hapo. Lakini waliotumbukizwa hata moto, hata moshi haukuwakamata. Kwa sababu gani? Mungu anapokuamini huwa anajidhihirisha kwako. Alijidhihirisha kwao kwa sababu wao walimwamini na yeye akawaamini. Sasa nataka twende tukaangalie wale watu ambao Mungu aliwaamini, wale watu ambao Mungu aliwaamini. Mfano wa watu ambao Mungu aliwaamini. Utaandika kwanza hapo namba 1 kati ya watu ambao Mungu aliwaamini ni Ibrahimu. Ibrahimu alimwamini Mungu hata akawa tayari kumtoa Isaka. Ule msimamo wake Mungu akamwamini Ibrahimu. Ibrahimu alimwamini Mungu, lakini kwa ule msimamo wa Ibrahimu kumwamini Mungu, Mungu naye akamwamini Ibrahimu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 22. Tutaanza kusoma ule mstari wa 15 hadi wa 18. Maandiko yanasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa sababu umetii sauti yangu. Haya ni maneno mazito ambayo Mungu anayasema kwa Ibrahim kuonyesha kwamba anamwamini Ibrahim. Ibrahimu anamwamini Mungu na Mungu anamwamini Ibrahim. Na uaminifu wa Mungu ama uaminifu wa Ibrahim kwa Mungu ni pale ambapo alimjaribu aone utayari wake ili amwamini. Aone hivi, je, kwenye huyu mtoto wa pekee aliyemsubiria kwa miaka mingi hadi uzee wake atakuwa tayari kuniachia? Ngoja nimjaribu nione kama naweza kumwamini hapo. Akaambia, nipe mtoto wako wa pekee. Ibrahimu hakuuliza, Mungu jamani. Akaambia Isaka, jiandae, kesho tunaenda kumtolea Bwana dhabihu. Akaenda akamweka Isaka kuwa sadaka kuteketezwa, ili ananyanyua mkono wake namna hii, anataka kushusha. Mungu akaambia Ibrahim, Ibrahim, usimdhuru mtoto. Sasa nimekuamini. Ajenda ya mwamini kumwamini Mungu iko tu general, lakini ajenda ya Mungu kumwamini mtu iko specific. Kila mmoja anaweza akamwamini Mungu, lakini sio kila mtu anaaminiwa na Mungu. Kuaminiwa na Mungu ni kitu kingine kabisa, kwa sababu wote wanaweza kuwa wanamwamini Mungu. Yaani kwa watoto wenye watoto zaidi ya mmoja, au tumetoka kwenye familia, tunaweza tukawa tumezaliwa 6, 7, 8 humo ndani, lakini wote ni watoto wa Mungu. Au wote ni watoto wa baba aliyetuzaa na mama aliyetuzaa, lakini iko general sana. Lakini yeye baba kuna mtu anamwamini. Hata mkienda dukani anambia, we shika hela wewe. Sababu za kwa nini asishike huyu. Tena kuna nyakati nyingine unaweza kukuta wewe mkubwa ndio anambia, wewe usishike, wewe ongoza njia, hela ashike huyu mdogo. Ana sababu zake. Yamkini wewe hata kama ni mkubwa lakini haupo makini, kwa hakuamini, hana ule ujasiri wa ndani, hakuamini. Anajua nikimpa huyu hela itapotea. Ama anajua labda wewe ni mkubwa lakini akili yako ameipima, anaona hii haipo. Unaweza ukatuma kwenda kununua maharage, unarudi na pipi. Anaona huyu hafai. Mpe mtoto huyu ana akili na muamini, nikimtuma maharage atarudi na maharage. Lakini hajawakataa kwamba hawa sio watoto wangu, ni watoto wangu wote, lakini huyu namwamini. Kwa sisi hapa wote ni watoto wa Mungu, lakini wapo Mungu anaowaamini. Wapo watoto ambao Mungu anawaamini mahali hapa kwamba akiwatuma maharage wanarudi na maharage. Lakini kuna watoto hapa pia Mungu anawajua.
Anajua nikimtuma maharage huyu anarudi na biskuti, anarudi na pipi. Kwa anabaki kusema ni mtoto wangu. Na kweli tutaenda mbele za Baba, tutaita kweli Mungu ni Baba. Yeye anasema yeye wote watoto wangu, lakini yule namwamini. Huyu yeye ni mtoto wangu, lakini yule namwamini. Kuaminiwa na Mungu. Kwa wewe lazima upime hichi ninachokiongea. Position yourself. Tafuta nafasi mwenyewe. Ujijue ya kwamba wewe uko wapi. Hii huhukumiwi. Hukumu itakuja ndani yako mwenyewe. Ni kama vile unaenda mbinguni unafika hapa unasema motoni ni huku, mbinguni ni huku. Mbele kuna TV inaonyeshwa matendo yako ndani ya sekunde moja hapa mnachagua unaenda wapi. Motoni ni huku, mbinguni ni huku. Unaisha kusema kwa matendo haya acha niende tu motoni. Unajihukumu mwenyewe. Ndio ilivyo sasa. Jihukumu mwenyewe ya kwamba je, wewe unaaminiwa ama hauaminiwi? Ibrahimu aliaminiwa. Nataka tumwangalie mtu mwingine aliyeaminiwa. Kuna mtu anaitwa Daudi. Kuna mtu anaitwa Daudi. Tunaona mara baada ya Mungu kumwacha Sauli, alimwamini Daudi. Mara baada ya Mungu kumwacha Sauli. Kwa wale wasomaji Biblia watakuwa wananielewa. Kesi iliyomkuta Sauli, Mungu akaachana na Sauli, akaamua kumwamini Daudi. Kwa hiyo kwenye orodha ya watu ambao Mungu aliwaamini, kama na wewe upo mojawapo, basi unaungana na kina Ibrahim, lakini unaungana na mtu mwingine anaitwa Daudi, ambaye Mungu ye mwenyewe alisema kwa kinywa chake ya kwamba nimemwamini Daudi. Amen. Na alimwamini Daudi katikati ya kuanzia kwa wale watoto wa nyumba ya Yese. Walikuwa watoto wengi kwenye ile nyumba ya Yese. Lakini katikati ya wale watoto wote, kama utasoma hapo kitabu cha Samueli ule wa kwanza, utaona amepita mtoto wa kwanza, limepita jamaa pande la mtu. Samueli akataka kulimwagia mafuta, akajua hili kipisi cha mtu hiki kinaweza kikawa ndio mfalme. Mungu akasema no, no, no. Huyu ana misuli lakini sijamwamini. Akapita na mwingine na mwingine na mwingine. Sasa akasema tufanyaje? Akasema kuna katoto kengine kapo hapa. Akasema kapo, kapo, lakini kako kuchunga kule. Akasema kaleteni. Kalivyokuja tu pale, kaje, katoto kana nywele nyekundu kamefika pale, kametoka kuchunga. Mungu akasema haka ndio nimekaamini, wale wengine sijawaamini, haka ndio nimefanya nini? Lakini nataka tuangalie kwenye ile Samueli wa kwanza mstari wa 15. Samueli wa kwanza mstari wa 15, tuone Mungu anavyoeleza jinsi alivyojichagulia mtu aliyemwamini mahali fulani. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 na ule mstari wa 27. Lakini nianze ule mstari ya sura ya 16 mstari wa kwanza, nianzie pale alafu nitarudi sura ya 15. Amen. Maandiko yanasema hivi, Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari ule wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Utaendelea kusoma hapa, utaona walipita wengi. Walipita wengi. Ukisoma ule mstari wa 4, maandiko yanasema Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemi. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka. Nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja tumtolee Bwana dhabihu.
Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masia wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Kwa hiyo wakaanza kupitishwa pale wale wengine. Ukiendelea kusoma hapo, wale watoto wa Yese wote wakapitishwa. Ukisoma ule mstari wa 13, maandiko anasema ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Sasa ukisoma hapa utaona namna ambavyo Samueli aliaminiwa, lakini ndugu zake hawakuaminiwa. Mungu amejichagulia mfalme katika nyumba ya Yese aliyemwamini. Anasema hivi, yule atakayetimiza mapenzi yangu yote, nimejichagulia, nimejiaminia mtoto wangu atakayetimiza makusudi yote yuko kwenye nyumba ya Yese. Katikati ya watu wote Daudi aliaminiwa. Amen. Ukianzia kwenye familia na ukija kwenye ile generation, kulikuwa kuna koo ngapi pale zimezunguka? Zipo kibao. Kulikuwa kuna watu wangapi pale? Wapo kibao. Kulikuwa kuna makabila ya watu wangapi? Wako wengi. Katika nyumba ya Yese, Daudi Mungu alimwamini. Haleluya. Lakini tunamwona mtu mwingine ambaye Mungu alimwamini, anaitwa Ayubu. Hapa ndio Mungu alieleza wazi wazi ya kwamba Ayubu amemwamini, kwa sababu Mungu alimpambanisha Ayubu kwa shetani, tena kwa kujiamini ya kwamba namwamini Ayubu, namwamini Ayubu. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, utakutana na namna ambavyo Mungu anaonyesha ni kwa kiwango gani amemwamini Ayubu, kiasi cha kuweza kujivuna kwa shetani. Ayubu sura ya kwanza mstari kuanzia ule wa 6 hadi wa 12. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Angalia, Mungu anamwamini nani? Shetani anajihudhurisha, alafu Mungu anamuuliza, wewe umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka zunguka huko. Sasa umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, yule si umemzingira kwa moto, umemzingira kwa uwepo wako, umeweka kingo zote huku na huku. Akasema no, namwamini Ayubu kwamba hivyo vyote unavyovidhani havipo. Nenda Kaguse kila kitu, lakini usimguse yeye. Ndipo alipoondoka shetani akasema okay, ngoja tuone, manake Mungu anamwamini sana huyo Ayubu, wacha tukamtingishe. Baada ya kumtingisha, utaenda kusoma pale kuanzia mstari wa 13, ndio utaona pale kulikuwa na hivi na hivi, kikatokea hiki, wote wakafa, mimi peke yangu nimekuja kutoa taarifa. Inaendelea. Mwishoni, kipindi shetani sasa ameshaviua vyote, ameangamiza utajiri, ameangamiza kila kitu, amekaa sasa anamwangalia Ayubu atasema nini. Na Mungu naye anamwamini Ayubu, amekaa naye anamwangalia Ayubu atasema nini. Kwa shetani na Mungu wote anamwangalia Ayubu atasema nini. Wamebeti. Mungu anasema huyu haniachi, shetani anasema atakuacha tu. Ni kwa sababu hivyo vitu tukiviondoa atakuacha tu. Na kufuru ya kwanza itaanzia wapi? Atakachokiongea. Mungu akamwambia namwamini, namwamini sana. Wakiwa Mungu na shetani wamekaa hivyo wanamwangalia Ayubu na vyote vimeisha, amebakia Ayubu tu. Ndipo tunaona maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 20, ndipo Ayubu akainuka baada ya kupewa jumbe zote. Ndipo Ayubu akainuka akalarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka na nchi na kusujudia, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hapo anaambia naomba maji ya kunywa, naomba maji ya kunywa. Angalia, vyote vimeondoka, utajiri wote, hadi watoto wote. Ayubu amebakia yeye hopeless. Lakini kumbe wanamwangalia Mungu amemwamini, anajiamini kweli kweli Mungu juu ya Ayubu. Anasema angalia. Sasa shetani naye haachi, akasema sikiliza, amerudi tena. Kuna kikao cha pili kilifanyika, kuna kikao cha pili kilifanyika. Akasema hapana, huyo si tumegusa tu mali zake, tumguse yeye basi. Shetani najua wachoke, kagusa kila kitu, kamaliza kila kitu. Ayubu ameongea maneno mazuri ya kumpa Mungu utukufu hata kama amepoteza vyote. Shetani anasema hamna, hamna. Unajua yule pale ni kwa ajili ya vitu tu. Gusa yeye mwenyewe tuone. Gusa yeye mwenyewe tuone. Ukisoma hapa ile sura ya pili kuanzia ule mstari wa 2 hadi wa 6 utaona maandiko yanasema hivi: Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Yaani baada ya kutoka kumpiga kule, hichi ni kikao cha pili tena. Usione kama maneno yanafanana ukajua narudia kule. Ni meeting nyingine. Anasema hivi, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Bwana akamuuliza shetani, je, umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Umeelewa maana yake hapo? Ngozi kwa ngozi, kwamba sasa twende tukaguse mwili wake. Ukigusa mwili wake, mtu yuko tayari kumwacha mtu kwa ajili ya kuutetea mwili wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Ameruhusiwa sasa aende akamshughulikie, lakini asimuue. Ndipo hapo unaona, ukiendelea kusoma hapa, unakutana na majipu mwili mzima, alafu Pindi Ayubu anapitia magumu, wamejitokeza na washauri wengine na marafiki wengine, kazi kuchochea moto. Mke wake anamwambia kufuru bwana, lakini Ayubu anamwambia sikiliza, nina majipu mwili mzima, lakini namjua Mungu nayemtumikia ni mwaminifu, atanipitisha kama dhahabu kwenye moto, nitatoka nikiwa safi. Kuna nyakati wanambana, wanamwambia wewe kufuru, akasema niache na Mungu wangu. Je, Mungu anipe mazuri tu asinipe mabaya? Anipe mazuri tu, muda wote niwe na ng'ombe tu. Je, hakuna siku aniache hivi kama nilivyo? Je, yeye habaki kuwa Mungu? Je, mimi nikiwa na majipu jina lake linabadilika? Je, yeye habaki kuwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana? Jamaa anasema huyu jamaa, Mungu amekaa. Sasa malaika, naomba kahawa. Kwa ajili ya majibu anayotoa nani? Ayubu. Sasa hapo ndipo Mungu anapomwamini mtu, kwa sababu lazima uelewe kwamba Mungu hamwamini mtu wakati wa good time zako, lakini Mungu anamwamini mtu wakati wa nyakati ya dhiki, wakati wa mateso, wakati umepoteza, wakati uko katika hali ngumu, hauna ada kama ni mwanafunzi, hauna kodi ya nyumba kama ni mtu ambaye unataka kulipa kodi yako, hauna ada ya watoto. Hapo ndipo Mungu anamwambia shetani, ninamwamini yule, hana ada, sikiliza atakachosema. Alafu Mungu anageuka huko, anaangalia anayemwamini, hana ada, tusikilize atakachosema. Alafu nakuta yule ambaye hana ada anamwambia, sikia mwanangu, usiwe na wasiwasi, tunamwamini Mungu wetu. Hata usipoenda shuleni kesho ama wiki hii, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu atabaki kuwa mwaminifu. Wewe tumwachie Bwana na atatenda. Ninaliamini jambo moja, Mungu hatatuacha. Kabla ya shule kufungua tayari ada itakuwa imepatikana, lakini sasa sina hela, tuingie kuomba. Hayo maneno Mungu anavuta kiti anakaa namna hii, afa anakunja nne. Kwa sababu gani? Ni mtu aliyemwamini. Lakini angalia jinsi Mungu ambavyo anakuamini. Kuna kauli inabidi uziache. Kuna watu wanakujaga wanauliza, hivi kweli Mungu yupo? Naambia yeye yupo. Kwa sababu anamwangalia uwepo wa Mungu kwenye shida zake. Kama anasema mimi kwa kweli huyu Mungu sijajua kwa nini amegeukia huku, ameniacha. Maneno ambayo Ayubu angekuwa wa kuongea ndio alibidi awe wa kwanza. Na huyo mtu anayeongea kwamba Mungu hivi hivi Mungu hayupo, kisa tu ameona message ya kutoka kwa girlfriend mwingine imeingia kwa mchumba wake, anasema Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu ni wa. Lakini amekula, huyo mtu amekula, ana afya, hajaenda hospitali mwaka mzima, lakini kitu kidogo anaanza kuuliza, anaanza kuquestion kama Mungu yupo ama hayupo. Jambo dogo tu likitokea, anaanza kuquestion existence ya Mungu, kwamba hivi yupo ama hayupo. Mungu watu wa namna hiyo huwa anasema shetani, huyo hata mimi namjua, usimguse, atafia njiani, weka pembeni pale. Lakini wapo watu ambao Mungu anajiamini nao. Niwaambieni ukweli, maandiko yanadhihirisha katikati ya watoto wengi yupo mmoja anayeaminiwa. Na vivyo hivyo kwenye ufalme wa Mungu wapo watu wanaoaminiwa. Kuna watu ambao Mungu akiwaangalia namna hii anajipiga kifua, anasema unamuona mtoto wangu, unamuona mtoto wangu. Anajiamini ya kwamba liwalo na liwe, mvua inyeshe, jua liwake, kinywa chake hakitageuka na kuongea kufuru kwa Mungu. Nikwambie kitu kimoja. Yamkini ulikuwa hauaminiki kwa Mungu, lakini endelea kunisikiliza. Leo unaweza kuamua kufanya uamuzi wa kumwambia Mungu, nataka nianze kuaminika kuanzia leo. Nataka uniamini kuanzia leo. Yule mtu ambaye anatembea kwenye barabarani hivi kwa miguu, anaenda kanisani, hata nauli hana, akiona magari yanapita anambia wacha wapite bwana, mimi ninaye Yesu wangu bwana, sina shida. Anatembea anaenda wapi? Mungu anasema yes, unamwona wewe, unamwona wewe. Muda mfupi tu anakupa na wewe una gari. Lakini sio unatembea na Biblia yako unanungunika. Unatembea na unaona, cheki magari mazuri haya. Miji yetu ina dhambi, inaendesha magari mazuri.
Ona sasa, sisi tumeokoka, hata baiskeli hakuna, mambo mengine haya. Muda mwingine hata kuokoka bwana najiulizaga mara mbili mbili. Yamkini nilikoseaga. Eti ndio naelekea kanisani, maneno chungu zima. Kipindi hicho kumbe unapitishwa. Mungu na shetani wote wanakuangalia. Kadogo tu nalia. Yowe nyingi, yani kitu kadogo basi umechanganyikiwa. Lakini kumbe angalia, kuna watu ambao Mungu anawaamini. Kuna watu ambao Mungu anajivunia nao. Nikwambie, katikati ya watoto wengi yupo anayeaminiwa. Hapa ni watoto wa Mungu, tupo mahali hapa. Wapo ambao Mungu anawaamini zaidi. Wapo Mungu anawaamini zaidi. Na ndio maana maandiko yanasema, je, katika nyumba kubwa havipo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu? Vipo na vya mti. Vipo vyenye thamani na visivyo na thamani. Katika ufalme wa Mungu sio kwamba wote ni sawa. Wapo wanaoaminika, wapo ambao hawaaminiki. Wapo wa thamani na wapo ambao sio wa thamani, kwa sababu za kibiblia na zinazojulikana. Haleluya. Haleluya. Tuainishe sasa watu ambao hawakuaminiwa. Kuna watu ambao hawakuaminiwa. Unahisi wa kwanza atakuwa nani kama sio Sauli? Unamwachaje Sauli apite hivi hivi? Kati ya watu ambao Mungu aliyegeuza hakuwaamini tena, basi wa kwanza ni Sauli. Hakumwamini tena Sauli. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 ule mstari kuanzia wa 24 hadi mstari wa 26. Maandiko yanasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Kuna mstari wa 27 huwa naupenda. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upinde wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Uaminifu umeondoka hapo, si ndivyo? Ufalme umeraruliwa, amepewa jirani yako ambaye ni nani? Daudi, aliye mwaminifu kuliko wewe. Uaminifu umehama kutoka kwa huyu umeenda kwa huyu. Uaminifu umeondoka kutoka kwa huyu umeenda kwa huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sauli, nikawa najiuliza kitu, na nadhani hata leo tutapata jibu hapa kwa pamoja. Sauli ametenda kosa moja tu. Alitumwa Amaleki aende akaue wote, yeye akajibebea anavyotaka yeye. Ameona ng'ombe huyu mzuri, asema huyu tutaenda kumtolea sadaka. Anaona aka kabinti kazuri, aka nani anaweza, aka nikawe mimi ama wewe? Aka nitakaoa mimi. Ili hapa je, ili tulichukue, ili litakuwa linabeba mizigo kule kwetu. Mungu amesema nini? Ua. Akaachana na sauti ya Mungu, akaambatana na maneno na machaguzi na mashauri. Mungu akasema wewe sikuamini tena, kwa sababu sauti yangu ulisikia clear, lakini hukuitii, sikuamini tena. Nimejichagulia mtoto katika nyumba ya Yese, Daudi nitakayemwamini, na ufalme nimewachilia kwake, nimemwamini zaidi kuliko wewe. Nikajiuliza, kwa nini Mungu hakumsamehe? Kwa nini Mungu hakumsamehe? Na yeye ni mwingi wa rehema. Kwa Nini hakuacha? Kwa nini hakugaili akaendelea kuwa na Sauli? Hivi unaweza ukawa ulishajiuliza kwamba kama Mungu ni Mungu ambaye ana promote tu tunasamehe, lakini mbona Sauli hajamsamehe? Kumbe Mungu sio kwamba hajamsamehe. Mungu amemwacha tu Sauli aendelee na business zake kwa sababu hamwamini tena. Ishu za ufalme ni kitu kikubwa. Kama umeshindwa kuaminika, amepatikana mwingine. Mungu akaamua tu kwamba bwana, wewe nimekuambia umesikia kabisa. Bora ungekuwa umesema hujasikia. Umesikia na umeenda kufanya unaojisikia wewe kuyafanya, sikuamini tena. Daudi akachungulia moyo wa Daudi. Angalia, amesema Mungu haangalii mwili, haangalii vinavyoonekana, haangalii kama mwanadamu angaliavyo. Wakati wanadamu mnaangalia mwili, yeye huangalia moyo. Kwa alivyomchungulia Daudi akasema huyu moyo wake ndio nautafuta. Akaambia weka kwa mfalme hapa. Uaminifu. Sauli hakuaminiwa. Kwa sababu gani? Ametumwa, hajaenda kufanya. Tuangalie wa mwisho ambaye hajaaminiwa. Wa mwisho ambaye hakuaminiwa ni taifa la Israeli. Wana wa Israeli. Hawa hawakufanya nini? Sio mimi ndio niliyesema. Kauli za Mungu zinaonyesha kwamba hawa watu hawakufanya nini? Hawakuaminiwa. Amen. Tunasoma katika Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. Tutaanza kuanzia kusoma mstari wa 6. Alafu mimi na wewe tuchunguze kauli za Mungu. Alafu tuone je, hawa watu ni watu wake lakini hakuamini. Kwa nakuja kugundua kwamba alikuwa anaendana nao kwa ajili ya agano, lakini ye mwenyewe kama yeye hakuamini. Amen. Tuangalie hapo. Anasema hivi, nawe usishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuagiza katika nchi nzuri, yuakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchem na visima vibubujikavyo katika mabonde na vilima, nchi ya ngano na shairi na ya mizabibu na mtini na mkomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuta shaba. Nawe utakula ushibe. Utafanya nini? Utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Hasa tuangalie mstari wa 11 tuone kama Mungu alikuwa anawaamini hawa jamaa ama hawaamini. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwishoni wako. Apate kufanya nini? Mwanzo pale anasema hivi, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wake. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu Na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Naomba nikuulize, maonyo hayo yanaweza kaongelewa kwa mtu anayemwamini? Angalia kauli ya Mungu kwa wana wa Israeli, angalia kauli ya Mungu kwa Ayubu. Hawa wana wa Israeli, unadhania Mungu angepata ujasiri wa kuambia shetani kawajaribu? Kwa sababu hao wenyewe tu walikuwa wana vilakaraka chungu mzima. Wameondoka kidogo, wamekutana na bahari, wanasema Musa, Musa, kwa hiyo Musa, wewe umetuleta tuje tufie hapo, kwa kuwa kule hamna makaburi. Angalia, manunguniko ni mengi sana ya wana wa Israeli. Yaani kila kitu hadi wanakaribia wanasema nenda mkaichunguze. Wale wapelelezi walivyoenda kule, imepita kwenye kitabu cha Hesabu sasa ndio sasa. Wale wapelelezi walivyoenda kule, wameenda kuipeleleza nchi, wanarudi wanatoa taarifa. Kitendo cha wale wengine kutoa taarifa mbaya tu, watu wakageuka wakasema unaona? Unaona? Kwa hiyo Mungu unaona? Unaona? Kwa ameamua kuja kutupambanisha na hii minefili, hii mijitu. Wameanza kulalamika. Hao watu Mungu hawezi kuamini. Ndio maana anasema hivi, sio ili awatendee mema Israeli, ili alithibitishe agano. Yaani Mungu anachokifanya pale, alimwamini Ibrahim. Sawa sawa? Kwa hao wana wa Israeli wanatendewa yote haya kwa sababu Mungu alimwamini nani? Ibrahim, akaweka agano kule. Kwa hiyo hawa watu hata waweke ukorofi vipi, Mungu hawaangalii wale, anamwangalia aliyemwamini. Na ndio maana anasema ninawatoa huku na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi kwa ajili ya niliyemwamini Ibrahim. Ndio maana wameleta ukorofi. Muda mwingine anatamani kama pasue, anasema natamani nipasue ardhi, mwingie niwazibe mwa. Ni kama nimewasahau hivi, anasema lakini namkumbuka niliyemwamini Ibrahim. Wacha nisiwafanyie hivyo. Kumbuka agano la nani? La Ibrahim. Wapendwa, mpaka hapo umeshaona walioaminiwa na ambao hawakuaminiwa. Ninakuishia hapo, uchague wewe ni wapi unataka kwenda. Mimi najua unapitia changamoto nyingi. Ukishapitia changamoto hizo huwa unasema nini? Changamoto unazozipitia huwa unakiri nini? Kuna mtu mmoja huwa napenda kutolea mfano kwa sababu kuna mama mmoja nilikuwa namhudumia, alienda kuchukua vifaranga 100 tu vya kuku, yuko njiani na kioriori chake, kuku anakufa vile vifaranga. Hiyo simu anaopiga mpaka nikasema mama, naomba basi tutulie kwanza. Hivi Mungu yuko wapi? Mchungaji yuko wapi? Ona kingine kimekufa hapa hapa, hata hatua mbili. Ona na kingine hiki hapa kimekufa. Yaani alilalamika, ambia sasa naomba basi tuombe. Hata tuombe bora vinakufa. Nikamwambia basi sasa mimi nafanyaje? Vifaranga tu kufa, anaongea maneno yote. Sasa unajiuliza huyu mtu hivi kweli Mungu atamwamini? Na nilisema hivi, kuaminiwa na Mungu ni misimamo ulionayo. Kuna watu hawaaminiwi na Mungu. Listen to me very careful. Naomba nisikilize vizuri sana. Nisikilize kwa makini, hii point muhimu sana. Amen. Hebu nisikilize kwanza. Kuna mwingine akisema ninafunga tayari anaanza kukusanya vilago. Naomba nisikilize kwanza. Nisikilize kwa makini. Iko hivi. Unajua Mungu anasubiria kuamini ili akubariki. Kuna baraka nyingine haziwezi kuja kwako mpaka Mungu akuamini. Watu wengi wanajiamini lakini Mungu hawaamini. Kwa sababu watu hawana nguvu ya kuichunguza mioyo yao, lakini Mungu ana nguvu ya kuichunguza moyo. Kuna mtu tumebishana naye leo mpaka nimebidi nimwache. Naambia sikiza, Mungu anataka kubariki lakini wewe ni mbinafsi sana. Umekaa tu kutaka vya Mungu lakini wewe humtaki Mungu. Hakuna. Nikamwambia sikiliza, nakwambia hivi, wewe Mungu anasema hivi, sikia hii kinywa ni ya Mungu inakuongelesha wewe. Naambia sikiliza, wewe upo kimaslahi. Upo kwa Mungu kimaslahi, sio kiupendo, kimaslahi. Nikamwambia wewe mpaka Mungu akuamini ndio akubariki. Nikamwambia, akaniambia kwa nini asiniamini? Nikamwambia ni wewe. Wewe hata ukipewa milioni saizi Hutakumbuka tena hapa Multipurpose panaitwaje. Milioni hii nikaambia bado jitengeneze zaidi, Mungu akuamini. Sikiza nikwambie, kuna watu mnaweza mkapokea milioni na mamilioni, lakini mpaka muaminiwe. Halo? Mpaka uaminiwe ndio utapewa. Kwa lugha nyingine ni kwamba haziji mpaka wewe unajiamini. Unajiamini? Haina shida. Unaaminiwa? Jibu ndio au hapana? Unaaminiwa? Wewe unajiamini? Wangapi wanajiamini hapa? Wangapi wakipewa milioni 200 watamshikilia Mungu zaidi? Wangapi wakipewa bilioni 2 watabaki kubaki hapa na kupanga viti? Oh Yesu. Zikiwa hazijaja mambo ni mengi. Na msi Mungu aziachilie kwa mafungu. Kwa sababu zikija zote kuna watu tutawapoteza. Zije kwa mafungu. Zije kwa nini? Kwa mafungu. Kuna watu wengine hapa mnasema tu nipe bilioni, nipe, nipe. Zikija hapo kabla haujaandaliwa utatia aibu. Zije kwa mafungu, Mungu akusaidie utengenezwe. Na ndio maana Mungu huwa analiachilia neno kama hili ili mtu mmoja achukue hatua. Akishachukua hatua Mungu amwamini. Akishamwamini Mungu ampe fedha, ampe utajiri, ampe amani. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja cha ajabu sana kabla sijamalizia. Kuna namna ambapo hata hilo jambo lililokushikilia, kuna mambo mengine yanamshikilia mtu ili Mungu amtengeneze mtu apate kumwamini. Kwa hiyo unajiuliza mbona hili jambo hili, Mbona hili jambo limenishikilia sana? Limenishikilia afu mbona mimi halijanitoka? Ninaenda kumsaidia yule anapokea, ninamwekea mikono yule anafunguliwa. Kuna watu wana maswali, namwekea mikono yule anafunguliwa, mbona mimi ile halijanitoka? Ninaenda namshauri mtu mambo ya ndoa, afu yeye anarudi, yani wewe nakushukuru ushauri wako. Yani ndoa yangu baada ya kuyafanya ulioniambia kuna shwari, mme wangu katulia saizi yani. Afu yeye aliyetoa ushauri mme wake ana siku 3 hajarudi. Swali linakuja, ni nini hicho? Kuna mahali unaandaliwa. Wapendwa, watu wengi wanamwamini Mungu lakini wao hawaaminiki. Juhudi zako ziwe ni kwenye kumwaminisha Mungu ya kwamba wewe unafanya nini? Unaaminika. Kuna watu hata kanisani kuja tu, yani akija leo kuja tena mpaka umkumbushe, mpaka kumwambia mbona siku nyingi sikukuona, nitakuja leo, nitakuja leo, nitakuja leo. Alafu mtu akija anasema baba naomba nibariki. Hajabarikiwa tu maisha yake ya dana dana. Akibarikiwa utamuona. Akibarikiwa simu ya mchungaji atapokea. Kwa sababu watu wengi wanamwamini Mungu lakini wao hawaaminiwi. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Uko tayari kubadilika? Uko tayari kumwamini Mungu? Uko tayari kuaminiwa na Mungu? Ratiba yako. Mwambie jirani, ratiba yako na Mungu ndio chanzo cha Mungu kukuamini. Mwambie mtaji wa genge umekata kuja kanisani. Ukipewa duka itakuwaje? Mungu mpaka akuamini ndio anakupa. Sio hakupendi, ila hakuamini. Nataka nikwambie kuna wengine ni wataalamu wa kusema huu ujumbe watu waushike, sio watu waushike. Huu ujumbe ni wa kwako. Kwa sababu kila mtu kuna mahali Mungu anataka ampeleke, lakini huwezi enda mahali hapo mpaka Bwana akuamini. Kuna wengine wamezunguka mahali pale pale mpaka Bwana waamini. Kuna mtu mwingine tena hapa hapa amekuja hospitali, wamemwambia kwamba huu ugonjwa hauponi. Huu ugonjwa unaenda unaenda, mwishoni utakuwa kilema. Kwa hiyo hatuna namna, hatuna jinsi. Akaja hapa ameombewa. Amekuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa anakuja tena.
Kazi yake ni kushuhudia na kuwaleta watu. Anaambia, he, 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 pale Sinza, we pale, aje pale ni hatari sana. Nendeni, mimi nawaambia. Kila siku watu wamekuja hapa tumeletwa na mtu fulani. Ye mwenyewe hajawahi fanya nini? Toka amekuwa kibao. Kinaelekeza Songea, lakini kiko wapi? Kiko Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba nikwambie kitu kimoja. Come back to your life. Kuna kitu mahali hapo Mungu anataka kukubariki. Nataka umwaminishe Mungu ya kwamba akikubariki hautamwacha. Je, Mungu akuamini? Mungu akuamini? Are you sure? Una uhakika? Una uhakika? Una uhakika? Naomba nitoe angalizo kabla ya kitu ninachoenda kukifanya. Nilishawahi omba kwa ajili ya watu mwaka 2004 na niliwafundisha somo kama hili. Wakanijibia hivi hivi, tuamini, tuamini. Nilivyoomba nikawekea mikono, walifanikiwa wote, nikabaki na mtu mmoja. Nasema hivi, una uhakika unachokiongea kwamba nikikuombea sasa hivi ukibarikiwa hutamwacha Bwana? Una uhakika? Una uhakika? Sasa sikia, mimi naenda kukuombea leo. Naenda kukuombea leo. Mahali unataka Mungu akupeleke, atakupeleka. Lakini nataka akupitishe kwenye hali ambayo wewe utamwaminisha kwamba Mungu, mimi ni mwaminifu kwako. Amen. Nataka conditions zifuatazo. Sawa? Jitahidi sana kusoma neno, jitahidi kuomba kwa uaminifu, jitahidi kuhudhuria ibada Jumatano kwa uaminifu. Muonyeshe Mungu vile utakavyokuwa una struggle kumuonyesha Mungu kwamba hakuamini, hicho nitakachokuombea leo ndio kitaanza kumanifest, kitaanza kuonekana. Sawa sawa. Kama ni biashara yako, kama ni mtaji wako, kama ni kazini kwako, kama ni kampuni yako, vitaanza kufanya nini? Kuonekana. Roho wa Bwana amenipaka mafuta. Nataka mtu mmoja ambaye yupo tayari kuaminiwa na Mungu, nitaomba naye leo. Halafu kile kitu kilichomshikilia kitamwachia. Halafu mahali anapotaka kwenda ataenda, lakini ni lazima aaminiwe na Mungu. Ratiba zako ndio chanzo cha kuaminiwa na Mungu. Ratiba zako na Mungu ndio chanzo cha kuaminiwa na Mungu. Nataka ukae kwenye hiyo moja tu, ratiba yako na Mungu. Ukishakuwa na ratiba nzuri na Mungu, utaaminiwa na Mungu. Lakini sura hii nisipoiona wiki ijayo, mtihani umefeli. Yaani nisipokuona wiki ijayo, ushafeli wewe, unga huko huko kurisiti. Sawa sawa. Kwa sababu ratiba yako na Mungu ndio mwanzo wa kuaminiwa na nani? Ratiba yako sio nyepesi. Kuna vitu vingine utabidi uvidrop. Kuna watu wengine inabidi waambie no, naenda kanisani. Kuna watu wengine inabidi waambie hapana, mimi naenda. Kuaminiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Upo tayari? Simama, shika sadaka yako.